Na mtazamaji, na tunaendelea katika masuala ya ajali, ni kwamba ajali iliyotokea katika eneo la Korompoi kwenye barabara kuu ya Namanga kuelekea Nairobi ambapo watu 8 walipoteza maisha yao.
Na Gatete Njoroge anaangazia ajali hiyo iliyohusisha lori na matatu.
Wingu jeusi liligubika eneo la Korompoi katika barabara ya Namanga kuelekea Kitengela, mabaki ya magari haya yakiashiria ajali mbaya iliyotokea hapa. Kulingana na walioshuhudia, dereva wa lori lililokuwa likitoka eneo la Kitengela kuelekea Isinya alikuwa akipita gari lingine bila ya kuangalia upande wa pili, ambako matatu ya kampuni ya Nailepu ilikuwa ikielekea Kitengela. Magari hayo yaligongana ana kwa ana, watu 7 wakifariki papo hapo.
Nimepata kuna jam sana, so nikaweka gari yangu kando kukuja. Sasa kukuja hapo nikasaidia, nikaona mwili mingi wako chini, na tumesaidia kubeba wale wenye wamekufa, wako watu 7 tumeweka hapo kwa hiyo gari ya hiyo, kwa gari ya polisi.
The driver of the said lorry failed to keep his proper traffic lane, hence causing head-on collision with a matatu.
Mtu mmoja alifariki alipofikishwa hospitalini na kuongeza idadi ya waliofariki kufikia watu 8.
Bahati mbaya mke wangu ametuacha kupitia ajali hiyo. It's very unfortunate, na tunaomba Mungu tu atusaidie kwa sababu ni pigo ambalo hakuna mtu ataweza kuziba nafasi hiyo.
Wakazi wa Korompoi wameelekezea kidole cha lawama kwa idara za barabara kwa kukosa kuweka alama za barabarani na matuta kusaidia kupunguza visa vya ajali ambavyo vimeshuhudiwa eneo hilo mara kwa mara. Watu wengine 8 walijeruhiwa kufuatia ajali hiyo, akiwemo dereva wa lori. Kwa sasa waliojeruhiwa wanapata matibabu katika hospitali mbalimbali mjini Kitengela. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tukisalia